Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi nami Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini pia ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya somo la jana, lile somo letu la zaka, na nimeona watu wengi sana wamekuwa wakinijia inbox na kushukuru ya kwamba mtumishi wa Mungu, tunashukuru ya kwamba neno hili limewekwa wazi ndani ya mioyo yetu. Wengi wameshuhudiwa ya kwamba walikuwa na madeni ambayo yanatokana na kutokutoa fungu la kumi, na wengi wameanza upya. Nimeomba na watu wengi sana jana kupitia message, lakini pia wengine waliopiga niliofanikiwa kupokea simu zao, niliomba nao sana kwa ajili ya mwanzo mpya na ili watoke kwenye ule uharibifu uliotokana na kutokutoa fungu la kumi. Wengine walikuwa hawatoi kabisa, wamejikuta wameingia kwenye madeni. Kuna mmoja akashuhudia akasema, ni mchungaji, nimekaa Roho Bwana akanielekeza kwa uwepesi na moja kwa moja. Siku niliyoacha kutoa fungu la kumi, shetani alinidanganya kwa kipindi kunisahaulisha kama vile sio kosa, na siku niliyoanza kufilisika, yani mchungaji, nimeiona kabisa. Yani anaona, kwa sababu shetani mara zote huwa hakuachi ghafla. Anakuacha kwanza uendelee kuona kwamba hautoi fungu la kumi kama mambo yanaenda vile. Anakuacha mshahara wako unautumia wote, anakuacha mazao ya biashara yako, matunda yake unatumia yote, anakuacha tu, alafu na mambo yanaendelea kwa muda na kitambo, alafu baadaye anaiandikia hati ya mashtaka, kwa sababu maandiko yanaeleza kwamba yeye ni mshtaki wetu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Anaandika hati ya mashtaka, anasema huyu hawezi kubarikiwa, na wewe Mungu huwezi kumbariki huyu, kwa sababu kanuni yako ya kubariki ni zile baraka zilizoachiliwa kupitia fungu la kumi. Maana madirisha hayawezi kufunguka umwage baraka hata huyu mtu asiwe na mahali pa kuweka. Haiwezekani we Mungu unikemee mimi nilae mazao ya huyu mtu, wakati kanuni ya kukemea ipo kwa huyu mtu kutoa fungu la kumi. Kwa hiyo hatoi fungu la kumi. Kwa hiyo Mungu niachie ni vile vitu vyake. Hela ikija mshahara ni ile, nizushe ugonjwa, hela isikae mkononi, madeni. Kwa hiyo huyu mtu huyu shetani anapoenda kufanya hiyo kitu, tayari amesha kutengenezea hati ya mashtaka, na ile hati ya mashtaka anaitengeneza akiwa yeye mwenyewe ndio muhusika wa kukushawishi katika ufahamu wako, wa kufanya uchukie kusikia mambo ya zaka na sadaka ni roho zile anaziachilia ndani ya watu. Na ndio maana ukuta kuna watumishi wale wengi ambao walishaachaga kabisa kuhubiri mambo ya sadaka, wanasema watu wanachukia bwana. Sasa angalia waumini wake jinsi walivyochoka, wako hoi, kila mmoja anahemea mashine kiuchumi, kiafya, yuko hoi taabani. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani ameamua kumdanganya hadi mtumishi ili asihubiri kweli, aogope kwamba nikihubiri watu watasema huyu mtumishi anapenda fedha, watu watasema huyu mtumishi anahubiri ili apate hela. Kwa bwana mimi sitaki maneno maneno bwana, wacha nisihubiri. Sasa shetani akishamdanganya mtumishi, mtumishi akaacha kuhubiri, angalia wale watu sasa, changamoto utakaokutana nayo ni mateso, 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 kwa sababu shetani huyo huyo anaenda kuandika hati ya mashtaka juu ya wale watu kutokutoa fungu la kumi. Anaambia hawa watu hawatoi sadaka, hawa watu hawatoi fungu la kumi. Inakuwaje Mungu madirisha ya mbinguni yawe wazi? Na Mungu ni Mungu wa kanuni, na alimruhusu shetani aweze kutoa hati ya mashtaka. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa nini? Hiyo ni kazi ya Mungu, hamna mtu anaweza kumpangia Mungu. Aliruhusu. Sasa Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kwa hiyo kama neno lake alisema atambariki mtu, atafungua madirisha ya mbinguni, zimwagwe baraka hata huyo mtu ashindwe mahali pa kuweka, na kwa ajili yake atamkemea alaye mazao ya mashamba yake, mara tu baada ya huyu mtu kuwa anatoa fungu la kumi. Sasa kama madirisha yatakuwa yamebaki wazi, shetani atanyanyua hati ya mashtaka kwamba huyu mtu hatakiwi kubarikiwa kwa sababu hayupo kwenye kanuni. Na shetani anamwambia kabisa Mungu, angalia Mungu, wewe umesema huliangalia neno lako ili upate kulitimiza. Angalia kinachoendelea hapa, halafu geuka angalia neno lako. Kwa hiyo hapo unakuta tayari madirisha ya mbinguni yanafungwa. Madirisha ya mbinguni yakishafungwa, kwa sababu wewe hauelewi kwamba madirisha ya mbinguni yamefungwa, Unajikuta tu, mbona kama hela sasa zimekuwa ngumu, mbona muda wa kulipa kodi umefika, hela haisina, mbona ada imefika watoto, lakini fedha hamna. Kwa hiyo unajikuta unaenda kuanza kukopa, tayari umeingizwa kwenye roho nyingine ya umaskini ambayo ndani yake kuna mapepo ya madeni na mapepo mengine ya kukopa na mengine ya kudaiwa. Roho za mateso zinaingia hapo na vurugu zote za shetani zinaanza kuingia hapo. Kwa hiyo hutaweza kujielewa. Unajua kabisa, nitakopa nitalipa bwana. Angalia mtu yoyote aliyekopa kama alikuwa hana uhakika wa kulipa. Kila aliyekopa alikuwa anajua nitalipa, lakini kumbe alikuwa hajui ya kwamba tayari madirisha ya mbinguni yamefungwa. Na kama madirisha ya mbinguni yamefungwa, ule kile unachotarajia unaenda kulipa kimezuiliwa. Kwa hiyo siku unataka kwenda kulipa unashangaa hakuna fedha. Unataka ufanye hiki, unakula kila kona pamefungwa. Unaweza kujiuliza nafanyeje hapa? Sasa mtu ambaye mwenye ufahamu wa neno haanzi kufikiria afanyaje, anarudi kwenye ahadi za Mungu na uaminifu wake. Anarudi kwenye maelekezo kwamba aha, ni wapi nimekosea? Nimekosea kwenye kona ya fungu la kumi. Anarekebisha pale, anaingia kwenye toba, anaanza upya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni ya msingi sana kwa mtu mmoja kuelewa kwamba adui anaanzia wapi. Shetani huwa anaanzia mbali sana. Kumbuka, shetani analijua neno na anajua kukufitinisha na Mungu. Tena anaweza akalitumia neno hilo hilo kukufitinisha na Mungu. Usipokaa sawa, lile neno likaanza kuzunguka ndani yako, unajikuta hilo hilo linakufitinisha na Mungu. Kwa sababu usipoyaelewa maandiko unaangamia. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaangamia kwa sababu maandiko yanaeleza ya kwamba fungu la kumi likatolewe kwa ajili ya Mlawi. Kwa hiyo hilo fungu la kumi halipelekwi mahali pengine, linapelekwa mahali unapohudumiwa, mahali ambapo roho yako inashibishwa, mahali ambapo unabarikiwa kiroho. Kama mahali hapa ndipo unapobarikiwa kiroho, muunganiko wa baraka zako upo mahali hapa. Na kama mahali hapa ndipo pana muunganiko wako, ndipo penye lango la mafanikio yako, na ndipo ambapo unaenda kujiambatanisha na fungu la kumi na sadaka nyingine. Kwa adui atakudanganya tu kwa sababu anajua wewe haujui maandiko, atakudanganya. Kama haujui maandiko atakwambia sadaka hii ukaipeleke huko. Yaani sadaka ya kuipeleka kwa Harun, kwa kuhani, mahali ambapo ndipo anapotakiwa kupeleka, anakwambia hii sadaka kapeleke kwa mzazi. Kwa hiyo unaanza, halafu anaanza kukuongelesha, unaona kumzazi kweli. Yaani unakumbuka maandiko anasema wazazi ukiwaheshimu miaka itaongezeka, na anaanza kukuongelesha na kukudanganya hapo. Kumbe unapaswa kweli kupeleka kwa mzazi, lakini si fungu la kumi. Fungu la kumi natakiwa upeleke kwenye madhabahu, si kwa mzazi. Kwa unakuta inayobakia ndio ulitakiwa uipeleke kwa mzazi, unayobakia ile 90 iliyobakia ndio unaweza ukachagua ukapeleka kwa wenye uhitaji, kwa watoto yatima. Unashangaa unafanikiwa kwa sababu kila sadaka ina maelekezo. Kwa ukikosea maelekezo umekosea sadaka. Unajikuta mbona mimi natoa sadaka? Kuna watu wengi hapo awali unamuuliza, unaona mbona hili tatizo linatokana kutokutoa fungu la kumi? Unamuuliza, huwa unatoa fungu la kumi? Anakuambia ndio. Unaanza kumhoji kwa sababu pia fungu la kumi unaweza kuwa unatoa halafu usitembee kwenye baraka kama haujaenda kwenye maelekezo. Kwa unaanza kumhoji, fungu la kumi lako ni kamili? Anakuambia huwa natoa tu, huwa natoa. Unajua kumbe kuna tatizo la kutoa fungu la kumi lisilo kamili. Au kuna mtu mwingine unamuuliza, huwa unatoa wapi fungu la kumi? Anakuambia huwa anatoaga sehemu fulani. Unauliza, okay, na wewe huwa unahudumiwa wapi? Na ukiwa na shida unahitaji msaada wa kiroho na roho yako unaona huwa inabarikiwa unapohudumiwa. Huwa nahudumiwa huku lakini napeleka fungu la kumi kule. Unajua tayari pana shida. Huyu mtu roho yake inapohudumiwa na kubarikiwa hajajiambatanisha nayo hapo, kwa sababu hapo ndipo penye baraka zake, ndio penye lango la baraka zake, mahali anapohudumiwa kiroho, mahali anaposhiba kiroho, mahali anapo. Sasa yeye anaenda kutoa fungu la kumi kwa mazoea, kwa sababu kuna bahasha iko sehemu, halafu pale mahali anapohudumiwa sasa ndipo penye shida. Kuna mtu mmoja mwaka juzi 2018 nilishawahi omba naye kwa muda mrefu mpaka nikaanza kuchanganyikiwa, shida iko wapi? Shida iko wapi? Alikuwa yuko Mbeya huyo binti, shida iko wapi? Naomba naye, halafu ananiambia baba, tatizo liko pale pale.
Akasema no, haiwezekani. Ninaomba tena saizi, naambia tatizo liko wapi? Tatizo liko pale pale. Akaambia ni baba, umeomba lakini ni kama hamna kilichotokea. Baadaye Roho Bwana akaniambia hebu muulize kwa habari ya sadaka na matoleo na fungu la kumi. Akaniambia mchungaji, yani hali yangu ni mbaya sana ya kiuchumi na hivi na hivi, huwa sitoi fungu la kumi na shida yangu iko hivi. Nikamwambia sasa naomba niombe. Nikaomba naye nikaomba, milango ikafunguka. Ilipofunguka ile milango, baada ya muda nikaambia utoa sadaka shukrani kwa sababu milango imefunguka. Milango akasema nishatoa sadaka ya shukrani, nishatoa na fungu la kumi na kila kitu. Nikauliza umetolea wapi? Kuna mahali nimeenda kutoa, kuna sehemu fulani nimeenda kutoa huko sadaka na fungu la kumi. Nikaambia okay sawa. Kwangu mimi sikuona kama ni tatizo kipindi hicho kwa sababu nilikuwa sijafunuliwa sana kwenye hiyo kona. Nikaambia basi sawa, zote ni madhabahu, Mungu akubariki. Yule binti baada ya muda akaingia kwenye shida ile ile tena. Sasa baada ya muda Roho Bwana akasema na mimi, akasema muulize baraka zake anapata wapi na mbegu yake anapanda wapi. Nilivyomuuliza akaambia mchungaji, yani natembea kwenye maelekezo yako, lakini nafanya maelekezo yako natembelea sehemu nyingine, lakini maombi jioni tunafanya na wewe, usiku tunafanya maombi na wewe. Kwa hiyo ana shamba lake liko huku, anapanda kule. Kwa hiyo anatarajia kuvuna huku, akija huku haoni kitu. Kukawa kuna mchanganyiko hapo. Roho Bwana akanielekeza nimpe maelekezo ya kwamba mahali unapohudumiwa kiroho, mahali ambapo ndipo unapotolewa kwenye uharibifu, ndipo unapotakiwa kupanda. Sasa pale ambapo yeye anaenda kutoa, kwa sababu pale yeye ndipo alizaliwa huko Kyela, Tukuyu si Kyela, huko ndiko ambako ndio alikozaliwa kwenye hapo kanisa. Nikauliza na mchungaji, je, wa pale ulishamweleza hizi changamoto? Akasema yani bana, akaeleza vitu fulani ambavyo sitaki kueleza kinyume na mtumishi wa Mungu. Lakini nikaja kugundua ya kwamba kuna muunganiko mkubwa kati ya unapohudumiwa kiroho kabisa, unaposhiba na sadaka yako. Kwa hiyo nikamwelekeza na mpaka hivi leo anaenda vizuri na mambo yanamwendea vizuri, biashara zake, afya yake, zile changamoto tulizokuwa tunazishughulikia zinaenda vizuri. Sasa nataka kwa haraka haraka kwa ajili ya muda nijibu maswali mawili ambayo nimeulizwa kuhusiana na mambo ya fungu la kumi. Swali la kwanza nimeulizwa na watu wengi, je, mtumishi wa Mungu, fedha ya mkopo tunaitolea fungu la kumi? Hilo ni swali ambalo nataka nilijibu kutoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 27 na ule mstari wa 30. Maandiko yanasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo sasa hapa tunaona tayari maandiko yameeleza kwamba kumbe zaka inatolewa kwenye mbegu. Unapokopa unaenda kufanyia biashara, ile inaitwa ni mbegu, halafu na matunda yake. Baada ya kufanya biashara, yale matunda yake unatolea nayo fungu la kumi. Kuna mtu mmoja akaniuliza tena, sasa mchungaji, kama nimeshatolea fungu la kumi kwenye mkopo, sasa baada ya kuja kufanikiwa huku nina haja tena kutoa fungu la kumi? Mbona nitakuwa kama natoa double double? Maandiko yanasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi. Kwa hiyo anaongelea kwa habari ya mbegu, halafu anaongelea kwa habari ya matunda. Kwa hiyo kama umekopa unataka kwenda kufanya biashara, utafanya biashara, utaweka sadaka yako ya fungu la kumi kwenye ile mbegu ambayo ni sadaka, ni ule mkopo wako, ama kama ni biashara yako, ama ni mifugo yako, ama kama ni mazao yako, kuna ile mbegu halafu kuna yale matunda. Kwa hiyo kama wale wakulima wa mwanzo ambapo walikuwa wakitoa sadaka, unakuta maelekezo mengi humu yamelenga kwa ajili ya kipindi hicho, kwa sababu biashara haikuwa kubwa sana, wengi walikuwa ni wakulima. Kwa hiyo ilikuwa ikielezewa kwa ukulima wao. Sasa unaweza ukakuta amevuna, inabidi atoe zaka. Alafu baada ya hapo ametenga magunia 10 kwa ajili ya mbegu. Baada ya muda fulani, kabla hajaenda kupanda, anachukua tena zaka kutoka kwenye yale magunia ambayo ameyawekea mbegu, anatoa zaka tena, anaipeleka, anaisongeza kwa Bwana. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao maandiko yanaeleza. Je, hiyo fedha unatakiwa uitolee ama usiitolee?
Lakini swali jingine, mtu mmoja akaulizwa akasema, je, mtumishi wa Mungu, fedha ya kupewa nayo unatolea fungu la kumi? Yeye alikuwa nadhani ya kwamba fedha inayotolewa fungu la kumi ni ile ya mshahara tu. Kwa hiyo kama hana kazi hatoi fungu la kumi hata kama kuna fedha anapewa. Maandiko hayaelezi ya kwamba utoe fedha kwenye mshahara wako. Fedha yoyote inayokuja kwako haijaja kwa bahati mbaya, ni Mungu ameiruhusu ije. Kwa hiyo kwa sababu inakuja ni yako, imradi ni yako, unatakiwa uitolee fungu la kumi. Fedha ya kupita usiitolee fungu la kumi. Yamkini umetumwa, tunaomba utupelekee hii 100,000 kwa mdogo wetu kule. Ukiitolea fungu la kumi umekosea, ile sio yako, umetumwa upeleke. Kwa hiyo sadaka ambayo umetumwa usiitolee fungu la kumi kwa sababu sio ya kwako. Wengi wamekosana sana na waume zao na wake zao. Unakuta mtu anatumwa na mme wake, chukua hii milioni 1 kalipie kodi ya nyumba, yeye anaitolea fungu la kumi. Sasa ile fedha sio ya kwako, umetumwa. Kama ingekuwa ni ya kwako ndio ungetolea fungu la kumi, lakini imradi aliyekupa hajaitolea fungu la kumi, halafu wewe ungetamani kuitolea fungu la kumi, fanya utaratibu mwingine, lakini ile ya kutumwa, kwa sababu sio ya kwako, umetumwa tu, inapita. Kwa hiyo isilete shida. Lazima uelewe ya kwamba kilichoingia katika maongeo yako, kilichoingia katika mikono yako ndio cha kwako. Kwa hiyo kama mtu mwingine lese anapewa, ni mama mwenye wa nyumbani anapewa, anaambia hii 100,000 utajua ufanye nini kwa wiki nzima. Hiyo tayari iko mikononi mwako, unaitolea fungu la kumi. Lakini ukiambiwa hii 100,000 naomba uipeleke kwa baba mwenye nyumba, anakuja baadaye kuichukua, alafu natoa fungu la kumi, ile pale italeta shida. Kwa lazima uelewe mahali panapokutakiwa utoe fungu la kumi ni ile fedha yako ambayo imeingia kwenye mikono yako. Kwa hiyo hayo ni maswali mawili ambayo ninatamani kuyajibu na uelewe ya kwamba fedha iwayo yote Mungu anaiamuru ije kwako. Sasa nitaendelea kujibu tena maswali muda mwingine. Kuna maswali mengi muhimu, lakini kwa sababu ya muda wetu siwezi nikayajibu yote, lakini kuna maswali muhimu ambayo yaliulizwa na leo nimejaribu kuyajibu kwa uwepesi kwa jinsi ambavyo wengi walikuwa wakiyauliza. Mungu akubariki sana, na najua kabisa kuna mahali Mungu anakuponya kwenye kona ya zaka, na kuna mahali Mungu anakupeleka viwango vipya. Mungu atakupeleka. Likubali tu neno, usikwazike na hilo neno la Mungu. Usije na wewe ukaingia kwenye shida ya kukwazika. Mapepo mengi huwa yanafanya makwazo. Yanainua, unaona hapo mchungaji anavyoongea hapo, unaona anavyoongea hapa, tayari mapepo ameshaingia, unakwazika. Kwa nini mchungaji anafundisha somo la sadaka? Kwa nini anafundisha hivi? Kwa nini anaongea hivi? Tayari unaingia kwenye makwazo ya uharibifu. Shetani hata siku moja hawezi akakuruhusu utoe fungu la kumi. Kama hawezi kukuruhusu utoe fungu la kumi, pia hata kuyasikiliza mafundisho ya fungu la kumi na kuyakubali ndani ya moyo wako ni neema. Sio wote huwa wanapata hiyo neema. Kwa kama umepata neema hiyo, mshukuru Mungu na ishikilie neema hiyo. Anza upya na utamwona Bwana. Kuna mahali Mungu atakutoa kwenye mateso ya madeni, kudharauliwa, hali ya kuzomewa, hali ya kuonekana haufai. Hivyo vitu vyote vitaondoka. Anza kutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Naomba nitamke neno la baraka kwa ajili ya muda wetu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, natamka neno la baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth kwa ajili ya ndugu huyo ambaye ananisikia wakati huu. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba neema yako imfunike siku ya leo. Ufunikwe na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Ufunikwe na upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu zikuhudumie unapoenda kazini, unapoenda kwenye kazi ya mikono yako, unapofanya jambo lolote, kama ni uko nyumbani, mahali popote ulipo, ninaamuru upako wa Roho Mtakatifu ukuhudumie kwa namna isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki na uwe na muda mwema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 ama 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.